Kuna machache ningependa kudokezea kabla nihitimishe hotuba yangu rasmi kwa siku ambaye tunaadhimisha mazingira sehemu hii ya Charidende. Kwanza ni washukuru wananchi wa Charidende kwa kujitokeza kwa wingi, na shule hii mnaita Wekoye. Ni mara ya kwanza kwa mimi kufika hapa kwa sababu napita kwa barabara. Kwa hivyo tuwapongeze watu wa Wekoye kwa makofi. La pili ni kusema kama vile mmesikiza hotuba za hapo mbeleni, ingawaje tumezisema kwa njia ya Kimombo, tumeamua kuadhimisha siku hii sehemu ya Charidende, lakini hususan maeneo ya kaskazini mwa Tana River, kwa sababu kauli mbiu ya siku hii ambayo inaadhimishwa ulimwengu mzima ni kwamba tunataka kuzuia kusambaa kwa maeneo kame, tunataka kufanya shughuli za urejesho na kuhakikisha kwamba tumejenga jamii ambazo zinastahimili mapigo ya mabadiliko ya tabia nchi. Na licha ya kwamba sherehe hizi nyingi tumekuwa tukifanya sehemu ya Tana Delta kwa sababu ina umuhimu mkubwa wa kimazingira, tumeamua kuifanya hapa kwa sababu athari za mabadiliko ya tabia nchi na kuenea kwa ile sehemu kame ni dhahiri zaidi sehemu hizi za kaskazini mwa Tana River kuliko sehemu zingine Tana River. Si hilo ni kweli? Asubuhi tulishikana na Bwana ACC na maafisa wote na washikadau wa mazingira, tukaenda kule tukaona ile kazi ambaye tunafanya kupitia kwa kuchuma madini yetu ya gypsum. Lakini tukubaliane kabisa kwamba yale ambaye tumeona pale siyo ya kuridhisha. Wacha tuseme ile kweli ambaye ni ya kuogopa Mungu, si ni ukweli? Si nyinyi ni Waislamu na wengine ni Wakristo? Kwa hivyo ujumbe wetu kama serikali ni kusema serikali ya Jamhuri ya Kenya haijaharamisha kuvuna madini ya aina yoyote. Mwambie mwenzako moja. Tunakubaliana? Mwambie mwenzako moja.
Moja.
Yaani serikali ya Jamhuri ya Kenya haijaharamisha kuvuna madini yoyote, lakini kwa sababu shughuli ya kuvuna madini ambayo yanapatikana chini ya ardhi wakati mwingine inaleta mizozo, wakati mwingine inasumbua mazingira, ikabuni sheria ya mwaka wa 2016 ya kudhibiti na kutuelekeza kama taifa kwa masuala ya kumiliki na kuvuna madini yetu, almaarufu County, I mean, inaitwa Mining Act of 2016. Na niwape vidokezo kwa sababu sisi nia yetu kama county na nia yetu kama serikali ni kwamba nyinyi watu wa Tana River mfaidi rasilimali yenu ya gypsum, lakini vile vile mnapofaidi katika kizazi hiki msiache umaskini na uchochole na dhiki kwa vizazi vijavyo. Si ni ukweli? Sema mbili. Kwa hivyo hawa watu wote ambao wamekuja hapa na wanafunzi ambao wametutumbuiza hapa vizuri, wangependa kupata elimu yao leo, lakini kesho wakati ambapo watakuwa pia wakiishi hapa Charidende na kuangazia vizazi vijavyo, pia nao maisha yao iwe ya ufanisi. Si ni ukweli? Kwa hivyo basi, mimi nimekuja kusema tumekuja ili tushirikiane na nyinyi wananchi wa Charidende, wananchi wa maeneo haya ya kaskazini mwa Tana, kuona kwamba ni vipi tutajifaidi kutoka madini haya ya gypsum Lakini isiache madhara kwa kizazi hiki na madhara zaidi kwa vizazi vijavyo. La tatu, sheria hii inasema wakati ambapo mtu yoyote anachuma madini akifaulu kwa kazi zake, anafaa kuchangia pesa ama ushuru kwa serikali inaitwa royalty. Huu ushuru unaoitwa royalty, 70% inaenda kwa serikali ya kitaifa, na vile vile 30% inakuja kwa serikali ya kaunti kwa awamu mbili. 20% itaenda kwa serikali ya kaunti, 10% itakuwa ni ya kuendeleza jamii ya ile sehemu ambaye madini inatoka. Sijui kama tunaelewana watu wa Charidende. Lakini kufikia sasa hivi mumesikia hapa katibu anayehusikana na mining ambaye ni kijana wenu hapa, katibu anayehusika na masuala ya mining kwa ngazi ya kitaifa amethibitisha ya kwamba uchimbaji wa madini ya gypsum hapa Tana River ni haramu kwa sababu wizara husika haijawahi toa kibali chochote kwa madini hayo kuchimbwa Tana River. Hawa wote mnaowaona wakifanya kazi hapa, iwe wameanza miaka ya nyuma ama wamekuja juzi, hakuna mmoja ambaye amepewa prospecting license, hakuna ambaye amepewa mining license ama license zozote zile ambazo zimeorodheshwa katika sheria ya Mining Act of 2016. Na mimi niwashauri hivi, katika hiyo sheria nyinyi muko na uwezo. Sheria inatengeneza kamati inaitwa Artisanal Mining Committee. Na juzi wakati tulichokora haya mambo, regional officer wa mining ameandikia gavana kwamba mara moja hii kamati iteuliwe, na hii ndio kamati ambaye inamshauri waziri ama yule director mining kuhusu masuala ya kutoa vibali ya kufanya mining hapa Tana River. Si hilo ni sawa? Kwa hivyo wakati wowote mustahiki gavana ataorodhesha, atapeleka haya majina kwa waziri na hiyo kamati itakuwa hapa. Hilo ni jukumu la gavana. Jukumu lenu, na ndio maana juzi gavana akanituma nikaweka timu yangu, director environment, chief officer wa mining na wengineo walikuja wakawatembelea hapa na kukusanya maoni, sababu katiba ya 2010 ambaye ndio inatawala Jamhuri ya Kenya nasema hakuna jambo lolote ambalo litafanyika isipokuwa kwa idhini na mamlaka ya wananchi. Si hilo ni kweli? Kwa hivyo tumekusanya maoni yenu kuanzia hapa Charidende mpaka sehemu za Bangale, sehemu ambazo madini haya yanachimbwa, na tumeona nyinyi, nikiwaangalia fikra zenu, mnasema mnataka mambo ya mining iendelee. Si ni ukweli? Maoni ni maoni yale tumepokea, mnasema uchimbaji wa madini ya gypsum uendelee, lakini kwa kuzingatia sheria. Na jambo moja ambalo linahusiana na siku ya leo moja kwa moja ni kwamba hata ingawaje wenzetu hawa ambayo wanachuma hapa hawajaidhinishwa, wanapochimba hawarudishi mchanga na madhara inatokea hapo, si ndio hivyo ndugu yangu? Kwa hivyo ushauri wangu bila kuwashosha kwa hili jambo ni kwamba iwapo sisi tutafaidi kikamilifu kama kaunti ya Kwale, tufuate sheria, watu wapate kibali, kamati ya kupitisha ama kuadvise waziri Kutoa kibali ifomiwe, si ndio? Alafu mtu akija akifanya mining anarudisha, na sote tutapona, kizazi hiki na kizazi vijavyo.